Na mtazamaji, tutapata taarifa hiyo baadaye, lakini kwingineko ni kwamba upungufu wa maziwa sasa umeripotiwa katika kaunti ya Kajiado, ikiwa ni mojawapo ya makovu ya mabadiliko ya hali ya anga. Kati ya mwaka wa 2000 na mwaka wa 2000 na 2010, kaunti ya Kajiado ilishuhudia ukame mkali, huku mifugo zaidi ya 800,000 ikiaga dunia na familia zaidi ya 300,000 zikiachwa bila lishe. Kwa sasa familia nyingi hazina ng'ombe wa maziwa na zinategemea maziwa kutoka kaunti jirani.
Wanakajiado, nikitambua mahangaiko na shida mmepitia kulingana na mabadiliko ya hali ya anga, nataka kuwaelezeni tuko na nafasi mzuri ya kuwa na maziwa hata kama sio ya kuuza, lakini kwa sababu ya jamii zetu. Ilivyo sasa, maziwa tunaleta kutoka kaunti jirani, kwa sababu kaunti hizo zimebadilisha mifumo ya ufugaji yao. Ng'ombe wachache, mara mingi moja ng'ombe moja, ng'ombe mbili, alafu wanahakikisha hawategemei mvua kupata lishe za mifugo. Nataka Wanakajiado tujirudie kwa maneno ya maziwa, kwa sababu ni rahisi kufikia lengo letu ya kuwa na ng'ombe moja mbili kwa kila familia, ili kwanza afya yetu na ya watoto wetu ikuwe bora, lakini pia itatusaidia kiuchumi.
Bila shaka mtazamaji, ni kinaya kikubwa ikizingatiwa kwamba kaunti ya Kajiado ni mojawapo